Zaidi ya dola za Marekani 500 zimetolewa kwa njia ya mkopo na Benki ya Maendeleo ya Afrika, yani ADB, ambazo zitatumika kwa ujenzi wa barabara ya Kampala Jinja Highway na ukarabati wa barabara zilizo chini ya mamlaka ya mji wa Kampala, yani KCCA. Ujenzi wa barabara hizo kuu unalenga kupunguza foleni katika mshorobo wa kaskazini. Mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maendeleo ya Afrika, yani African Development Authority, Bwana Cheptoo Amos Kiprono, kabla ya kuendelea na ziara yake ya ukaguzi na miradi mbalimbali nchini, alikutana na waziri wa mipango ya fedha Matia Kasaija.
2019 and 2020, you have not paid your annual commitment in full. Yeah, which is not good for Uganda because you know the information is shared by the 81 shareholders.
Waziri alieleza wasiwasi kuhusiana na ucheleweshaji wa manunuzi ya vifaa vya ujenzi wa barabara.
This business of what you call them administrative reviews.
Baadhi ya changamoto hizo zimesababisha kuchelewa kumalizia kwa mradi huu kama michakato mbalimbali ya kisheria ambayo inatolewa na bunge pekee, lakini kwa sasa tumeteua kamati ambayo itashughulikia masuala haya. Kwa mujibu wa waziri wa fedha nchini, kitendo hicho kimechangia kuzorota kwa utendakazi wa baadhi ya miradi ya kimaendeleo nchini. Miongoni mwa barabara ambazo ujenzi wake unaendelea kwa kasi ndogo nchini ya mpango wa pili wa maendeleo ya taifa ni barabara kuu ya Busega Mpigi Express Highway. Kama ilivyo kwa miradi mingine, mradi huu pia umekuwa ukikumbwa na changamoto mbalimbali, hasa kuteleza kwa barabara wakati wa mvua ambapo kunasababisha kazi kusimama kwa muda na kurudisha nyuma kasi ya utekelezaji. Mhandisi Ian Bakiz.
And so even mobilizing equipment was not difficult, was very difficult because borders were closed.
Imekuwa vigumu kupata baadhi ya mashine tunazozitumia kwa sababu mipaka ilikuwa imefungwa na biashara zote duniani ziliathirika na ukosefu wa mashine hizo. Swala hilo lilikuwa gumu hata kwa serikali kudhibiti, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo serikali inaweza kufanya kama vile ulipaji fidia na masuala ya mazingira. Kutoka mamlaka ya ujenzi wa barabara UNRA anaeleza kuwa mkopo wa shilingi bilioni 547 ulitiwa saini Disemba mwaka 2016, ingawa kazi ya ujenzi ilianza mwaka 2019.
The project has traverses.
Tulianza Novemba mwaka 19, miezi 15 iliyopita. Huu mradi unafanyika katika maeneo ya vinamasi. Tunapata wakati mgumu na mkandarasi anahitaji kutumia mawe mengi ambayo yalikuwa hayapatikani hadi hivi majuzi. Pia mradi huu ulianza kipindi cha COVID-19 ambapo kulikuwa na amri ya kutotoka nje. Tangu kuanza kwa mradi huu ni asilimia 4 tu ya kazi ambazo zimefanyika kwa sasa kutokana na uwepo wa changamoto zinginezo. Sadam Muballe, UBC Habari, Kampala.